Kuna wakati ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe tayari kuanza upya. Unakuta mtu lese yuko kwenye biashara ambayo anaona kabisa ni biashara inayompa hasara, inayompa lundo la madeni, lakini kwa sababu anaogopa kuanza upya, kwa sababu anaogopa macho ya watu, anaendelea kung'ang'ania kukaa kwenye hiyo biashara. Si kwa sababu inamlipa, lakini ana hofu ya kuanza upya. Kuendelea kukaa mahali ambapo panakupa hasara, patazidi kukuumiza, kwa sababu yamkini patazidi kukuongeza madeni, lakini pia unaweza ukapata athari za kisaikolojia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na ujasiri wa kuanza upya, unless una uhakika na sauti ya Mungu kwamba hapo ndipo mahali unatakiwa kukaa. But otherwise ni muhimu sana ukawa na huo ujasiri, usiogope macho ya watu, kwa sababu binadamu watasema tu. Ukiendelea kukaa hapo, ukaendelea kupata hasara, ukawa na madeni, watasema. Hata ukifunga watasema. Na Biblia inasema ya kwamba tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa hiyo it doesn't matter wao watasema nini, lakini what matters kile ambacho wewe unakisema na kile ambacho wewe unakiamini na namna ambavyo unajiona wewe, kwa sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa unapoona mahali nilipo si sahihi, au unapoona kwamba nimekosea, usiogope kurekebisha, usiogope kuanza upya.